Uswahilini ndo watu wanaongoza kwa kausha damu, unaenda kukopa kwa sababu ya kutunza.
Hiyo tena ndo siseme mpaka wenye mikopo wanatujua. Sasa hivi ukienda kuomba mkopo unaangalia kwenye screen tu pap, habari zako zinakuja. Kijiwe nongo akakopa tarehe fulani, kasumbua huyu mama alikimbia. Unajua kushangaa watu wanapishana, baba mbona mnipi mkopo? Baba mwisho siku mama, hebu njoo one habari zako. Ndio. Mazamani kwa hamna mambo hayo. Ukikopa huku mama siku mbili umekimbia. Ukija huku umekopa madeni ya kisa hivi nao ameona ya nini? Kwa hiyo kausha damu kweli nyingi. Mtu una mikopo zaidi ya mitano. Kuna 2500 kila siku, kuna 5000 kila siku, kuna hadi wa 500. Mtu aenda kutoa yake anakopesha.
Kila siku. Na bado hajakopa kwa mua hapa.
Bado muha mama. Vyombo vinavyobebwa, watu wanavyolala chini uswahilini. Yaani mtu akishakopesha ile pesa yake haelewi. Anakuja na mtu alojaa kifua, ukiangalia mwenyewe unamuogopa. Anakwambia nipishe mlango. Anabeba mama, unatoka kama.